Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Yani wanataka timing. Na huku timing yao wanaonipeleka mimi, wanadhani mimi nitavuka zile highway.
Mm.
Manake nakenda nikimaliza tu ule mjengo ule, au sio bwana? Namalizia kwa bibi mmoja na kijiduka cha mwisho, unakwenda uwanja mtupu, kuna barabara pale highway.
Mm.
Sasa hizo unakwenda Michazi Plain. Ukizivuka hizo unaingia kuna kitongoji kinaitwa Sara Estate.
Mm.
Sasa wao mimi niko upande wa huku barabara, wao wako upande wa kule. Basi nikaja mpaka katika hichi kiduka cha huyu mama, nikaingia ndani nikanunua sigara.
Mm.
Na nikaingia barabara ya ndani sasa ile. Naingia na kwenda zangu ninapokaa kwa Mr. Lee.
Mm.
Wale nao wakavuka barabara.
Mm.
Nawaangalia tu. Wale wakavuka barabara tata tata.
Mm. Barabara.
Mi huyo nikaingia huyo naona nao wako nyuma yangu.
Nyuma.
Lakini sasa mimi napoenda nyumba ya tatu tu hapo Mwalimu Seif.
Mm.
Basi nilipofika pale home mimi nikawa nimekaa nje.
Mm.
Kuna gari iko nje pale Mr. Lee, nikawa nimekaa nje, nimekaa juu ya buti la gari nyuma.
Mm.
Naona hao wanakuja spidi. Mara ghafla wananiona mimi nimekaa pale juu ya buti.
Mm.
Wakawa wanaulizana, Jay, you see the couple sit on the car, my bro? Is his home? Waulizana sasa wenyewe kwa wenyewe.
Ni wenyewe kwa wenyewe,
Hapo ndo anapokaa huyo. Ai, nai my bro, wanaambiana. Sasa mmoja anaambia nai my bro, nai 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 my bro.
haiwezekani.
Basi wakapita ta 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 ta. Sasa kule mbele kuna kimti, alafu ndo kuna kona.
Kona.
Wakakaa pale kwenye ile kona kuna vijijani vya kijani, wakatoka wakakaa pale. Yaani kama wananisubiri.
Anakusubiri.
Basi nikawaangalia wale, ndio angalia. Hapo nikasema watu wengine hao. Yaani wanatafuta matatizo, yani uchizi tu waliokuwa nao.
Matatizo crazy tu hao.
Basi mimi nikabonyeza kengele. Stalii kuniona mimi akanifungulia geti kubwa. Wanaangalia wanaona geti kubwa linafunguka, alafu mimi naingia ndani, nikafunga ile geti, nikaenda zangu ndani. Nikaenda ndani sasa naenda saa 3 hiyo.
Usiku.
Lakini nasema no sweat, mimi nina hela hapa. Mimi nitaamka usiku saa 10 nitakwenda mpaka Gugu letu ndio nikachukue unga. Basi nikakaa ndani kidogo, nikatoka tena hapa nje kuwachungulia hivi, naona hawapo.
Mm. Hawapo.
Lakini sasa kumbe wale mimi hapa nawajua vizuri tu, mchana nawaona pale kwenye matunda pale wanapiga debe matunda kwenye vipaketi, wanachukua kwenye meza wanapiga debe kuwauzia watu wanaotoka kwenye supermarket.
Matunda. Mm.
Mimi nawaona kwangu mimi sio wageni.
Sio wageni.
Nikasema da, hivi ndio watu wengine wanavyoua, wanauawa.
Uwawa.
Wanamfuata mtu anakuona anakuona anakuona, alafu wewe humjui yuko vipi, yuko vipi.
Mm.
Babu Sefu. Umeona bwana, ndio wanakuta mtu na yeye sasa pengine wale walivyo huwezi jua wana bunduki au wana kisu.
Anakuua
Sasa kama wana kisu wanakutana na mtu ana bunduki inakuwaje? Kaona hawaache tu. Mimi nikarudi zangu ndani, nikapumzika ndani. Nikachukua kete zangu, maana nilivuta mbili. Nikachukua mtorija wangu mmoja nilouacha kwenye ile mitatu, nikavuta ule mtorija mmoja, nikasema huu mimi nitalala tu nao.
mpaka asubuhi.
Kweli nikalala mpaka asubuhi. Lakini sasa vile vile nilivyosema kwamba hapa mimi nitaamka asubuhi alfajiri hapa.
Saa 10 yani.
Na kweli Babu Sefu niliamka vile vile yani, tena kabla ya saa 10, nadhani ile ilikuwa inakwenda saa 10 kasoro hiyo. Naomba basi mimi nikatoka, nikatoka ndani mule, nikaingia kwa nyuma, nikanyata, nikaruka kiukuta, nikatoka nje. Toka nje nimevaa raba fresh tu chini. Sasa nikawa nimeweka biti la mazoezi.
Kwa mazoezi.
Sasa nikawa na trot.
Nimetroti, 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 niko barabarani, napita barabarani mpaka nafika Tambo Square.
Mm. Mm.
Tambo Square nikaanza kutembea kwa miguu, nivuke reli niingie Guguletu.
Mm.
Sefu ile napenya hivi, nivuke relini, napenya hivi.
Mm.
Namkuta mtu Babu Sefu yani kanyambuka nyambuka.
Mm. Kwenye reli
Kanyambuka yani. Unajua ile Babu Sefu mtu kunyambuka ile.
Mm.
Yani
Washamuua wamemweka kwenye reli.
yule walimkaba usiku ndani ya treni ya mwisho. Unaelewa Babu Sefu?
Mm.
Alafu wakamtupa.
Akamtupa. Hata sisi zamani Tanzania hapa ilikuwa kuna matukio kama hayo hapa, haswa nje yetu ya reli hapa hii. Watu walikuwa wanauliwa alafu wanawaweka kwenye reli.
Relini.
Kwa hiyo asubuhi ukiamka pale unakuta yule mtu kashagonga kashasambaratika. Kwa hiyo hujui nani kamuua.
Wewe utasema treni.
Kwa hiyo matukio mengi yalitokea hapa kwenye pande za miaka hiyo ya.
Hapa pale karakata ile pale.
Matukio mengi yalitokea hivyo.
Mtu anamtupa pale, unajua treni ikipita inakata kata huo.
Mm. Inakatakata ya
Lakini mtakuwa hujui, wewe utasema ni treni tu.
ni treni, kumbe ya watu wamemuua.
Kumbe watu na mambo yao. Basi unaambua bwana yule nyambuka nyambuka Babu Sefu, nikamwangalia. Nikasema hii treni ya mwisho hii.
Eh,
Yani huyu kapanda treni ya mwisho alafu kakutana na vibaka ndani ya treni.
watu
Ni pale pale nikasema haya. Ndio katika haya mambo yangu ninayaona, nikaruka nikaruka pale relini, huyo nikapenya.
mm.
Nikapita pale pale kwa mama yangu pale, lakini ni usiku saa 10 na kwenda hiyo.
Ni usiku. Mm.
Nikalenga zangu NY 19 huko.
Mm.
Kweli kwenda kule nikawagongea masela ndani. Kaka, oya nani sasa hizi? Naambia mimi Mani Kajole. Mani Kajole eh. Mbole akanifungulia.
Akafungua.
Nikafungua mlango, kufungua mlango. Vipi Mani Kajole? Naambia bwana mimi na 200. Jana sikulala, nije kazi nirudi zangu asubuhi, naenda zangu kazini.
Mm.
Yule mjomba akaingia zake ndani, kuingia ndani akanigea kazi.
Mm.
Sasa pale chumba chake alafu pale ukumbini nakuta masela kibao wamelala pale.
Mm. Wamelala.
Mshikaji ananiambiaje, wewe Mani Kajole ndugu yako umemuona?
Nani Bunjo?
Sasa yule anauza unga anaambia umemuona ndugu yako?
Mm.
Nikamwambia yuko wapi ndugu yangu? Anaambia huyu hapo, huyu kalala.
Mm.
Nenda nikamwangalia vizuri, ndiye bwana wewe utanisalimia?
Tansalimia
Nisalimia tu. Anaambia bwana ndugu yako hapa karudi kaja saa 8 hapa. Sijui anatoka wapi kaja saa 8 huyu jamaa. Alafu kanipa mazagazaga yake nimuhifadhie
ndani.
Kaambia hapo babu kubwa. Wewe kiamka mwambie Mani Kajole tu alipita hapa na kusali.
Nakusalimia
Basi unaambia mimi nikatoka nikajipeki nini yangu nikaanza kutrot vile vile na kufanya mazoezi huyo, nikatembea nikatembea, kweli Mungu kanisaidia mpaka nikafika Rylands.
jogging. Yeah.
Kufika Rylands hiyo saa 11 ndo nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Saa ngapi umeingia?
Nikasema hii faster faster, nikaingia ndani.
Stalia hajaamka hapo.
Bado hajaamka yule.
Mm.
Mwazini wa kwanza yule saa ngapi inakuwa yule? Saa 10 ile nadhani. Maana siku na mwazini miwili.
Sasa saa 10 silikuwa ndo umefika kule.
Na nahisi itakuwa mwazini wa kwanza ule. Kama sio wa kwanza wa pili.
Mm. Mm.
Nafika tunasikia Allahu Akbar, Guestville, msikiti wa Guestville ule. Mimi nikarudi kiukuta nikaingia ndani.
Mm.
Kuingia ndani sikukubali Mwalimu Seif uteja. Uteja kitu kibaya Mwalimu Seif wewe.
Mm. Mm.
Yaani vile nilipofika tu nikakaa chini nikaanza kutengeneza unga na kuvuta unga.
Mm.
Mpaka kuanza kupambazuka, watu wanatoka msikitini, mimi navuta unga. Yaani Babu Seif unga ulivyo unavyokuwa na hela ndio unavyozidi kuuvuta.
Unga. Dozi inakuwa kubwa.
Ukiwa huna hela hata ukipata kile kimoja
Mm. Wajua.
wakubali. Lakini ukiwa na hela pale unapovuta kila siku pia utapaona hapa unga wake mbaya, ngoja nikachukue kule pengine mzuri.
Mm.
Ndio maana Babu Seif nakiongea ile ukweli, yani unga huwezi ukaucontrol.
Bado unako control.
Wewe huwezi hata siku moja unaambiwa. Yaani baada ya kuingia mle ndani naomba nikatengeneza tena unga, nikawa navuta unga ile asubuhi. Vuta unga, vuta unga.
Mm.
Viatu sikuvua vi.
Nimekaa pale pale chini navuta unga. Mpaka Mr. Lee anakuja kunishtua. Yeye anakuja sasa anakuta ndani taa inawaka, lakini nimefunga.
Inawaka.
Anaita, "Abdul, you already wake up?" Naambia, "Yes, Mr. Lee." Kumbe sijalala wala nini. Nikaweka vizuri, nikatia kwenye socks. Naambia, "Let's go, Abdul." Nikachukua ile bulletproof vest yangu nikavaa na pullover juu. Nikatoka nje. Sasa natoka nje, Mr. Lee ananiambiaje, "Abdul,
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
why you eyes just like somebody you never sleeping?" Ananiambia, "Macho yako mbona yako kama mtu ambaye hajalala?"
Mekundu, hajalala usiku.
Nikamwambia, "No, Mr. Lee, I was sleeping, but I was wake up early. Today I didn't sleeping all this night." Anambia, "Okay, you sick?" Nikamwambia, "Not, I'm not sick." Anambia, "Okay, let's go." Pale pale namshtua Mr. Lee, "You take the gun out." Anambia, "Oh, Abdul, I already forget." Akaingia ndani tena akatoa bunduki ile.
Bastola.
Nipa mi bastola. Naye mmoja sasa tunaenda naye shule siku ya Jumatatu, tukaenda kweli shule mdogo, tukaenda naye mpaka Constantia huko tukamwacha, tukarudi zetu mpaka Blue Down.
Gulama. Go down.
Sasa mimi Babu Sefu nikifika pale yani roho yangu wa kwanza na inanipiga bwa ile sehemu ile, nikifika tu ile sehemu yani roho yangu kwanza inaruka alafu nikikaa sasa kidogo ndo narudisha au nikisha nyonga ndo sasa nikikaa nikitulia sasa ndo narudisha ile mudi ile kawaida, yani ile sasa ule uoga unaondoka ule.
Kwenye bastola au ukishapata zako unaanza kuondoka.
Kaingia ndani kule nikamsalimia yule Mansuri. Salamu alaikum, alaikum salam. Fine, alhamdulillah. You right, Abdul? Why this weekend I never see you? Nikamwambia, I was just relax at home. Okay. Welcome in Blue Down. Now you are in Blue Down, Abdul. Nikamwambia, okay. Remember what I was told you. Open your eyes and see. Nikamwambia, mashallah, mashallah.
Na wewe muhindi yeye kila siku anakuambia ufungue macho tu yani.
Lazima hivyo, yani nikija tu lazima nikumbushie hicho kitu.
Sasa wewe ulitakiwa umwambie macho yangu sauti yako wazi, sio kwamba nalala.
Nikimwambia hivyo ataona kama niko naye against, yani kwa wakati yeye ananikumbusha mimi. Umeelewa?
Maana anapokuambia ufungue macho kama macho umeyafunga vile.
Yani ananiambia vile kwamba nisilemae.
Huyo muhindi alikuwa hana cha kuzungumza huyo.
Umeona?
Aha.
Ananiambia yani ananikumbushia hivyo tu, Abdul usilemae. Sisi ujue tumezaliwa hapa. Tumezaliwa hapa, usilemae kabisa.
Hapa.
Wewe usinione mimi hivi nikikaa nini, nikikaa mimi nafungua macho na sitaki utani na
Na mtu.
hapa kazini kwangu hapa.
Kwangu.
Kwa sababu mimi nawajua hao makaladi tabia zao, utamaduni wao. Yani utamaduni wao wa kishenzi. Na hao makaladi hao usizani wote Waislamu. Kuna wengine hawana hata dini, sio Wakristo, sio Waislamu. Sasa ambao hawana dini ujue wapi? Walonong'oa meno.
Juu na chini.
Mimi hicho ndo nilichokuja kugundua, yani kwa hata nadhani ndo utamaduni wao.
Na tuamini kwa sababu sasa.
Yaani kama vile Makonde kuwa na ndonya. Umeelewa Babu Sefu? Au Mgogo kuweka vile vishilingi kwenye sura au. Na wao yani ule ndo utamaduni wao, yani kwamba wamejitenganisha na wengi.
Na wengine
Yani ukiwaona wale ujue ni wale.
ni wale
Sasa nimekuja kuchunguza kwamba wale wengi wao hawana dini.
hawana dini.
So Waislamu, so Wakristo. Unaona Babu Sefu? Ndo nikaja kukumbuka, kumbe hao hawana dini, ndo maana hawa lolote unalofanya unafanya tu ujinga uji.
Ujinga ujinga tu.
Kwa sababu hawana kinachowafundisha. Unaona Babu Sefu?
Ah.
Nikakumbuka nikaona, kumbe hawa ndio ambao hawana dini hawa. Lakini yote ni kutokana na yule Muhindi. Yaani bila yule kuniambia nisingeweza kujua.
Kujua.
Ndio siku ananiambia, Abdul, mimi watu nawajua sana.
Yani lolote la kijinga jinga anafanya, alafu atakapofanya la kijinga jinga yeye atajiona shujaa.
Anafanya. Mm.
Sasa Abdul, we are the Muslim. Yani usichukulie kabisa, yani poa poa, yani sio poa. Na haswa hii sehemu anaokuleta Mr. Lee.
Mm.
Hii sehemu watu wote uko wanajua hapa petrol station hela ipo.
Pabaya.
Wote wanajua huko. Sasa ndio maana kila unapokuja kwangu mimi nakwambia Abdul, fungua macho.
Mm.
Hapa ulipo so ni tofauti, yani ingekuwa labda kwenye duka jingine wapi, yani ni ingekuwa ni kitu cha rahisi, lakini hapa watu wote wanajua kwamba hapa hela hii ipo hela.
Mm. Ipo.
Kaambia Mansur, shukran my brother, shukran, alhamdulillah. Naambia haya Abdul, where you going to sit now?
Mm.
This day I heard you never sit there again on that tree. Nikamwambia I can't sit there anymore. Since that day we get that the guy died there, I never sitting again. Naambia okay Abdul. Bila aliponipa ile story Babu Sefu, mimi mwenyewe nikasema ya leo mjomba wa Kindi kaamua kunifunguki
Mm. Kunifungukia.
kwamba ili eneo usilione poa, hii petrol station hii na hapa hela inajulikana ipo.
Mm. Mm.
Sasa dakika yoyote unaweza ukapata mavamizi,
Mm. Kwa akakufungua sasa.
yani nijue jinsi gani ya kujitetea mimi kama mimi.
Mm.
Nikaona da, kweli kaamua leo kuongea na mimi. Na kwa nini Babu Sefu ujue mtu amependa kuongea na mimi?
Mm. Mm.
Kila siku nikikutana naye ni lazima nitamsalimia, nitaongea kidogo, au sio?
Mm. Mm.
Simdharau yani.
Mm.
Japo najua huyu hana kitu kumshinda Mr. Lee, au sio?
Mm.
Lakini simdharau kwa sababu huyu ni ndugu yangu wa Kiislamu.
Wa Kiislamu.
Kuna lolote linaweza likatokea alafu huyu akawa mstari wa mbele.
Mm.
Umeona Babu Sefu bwana? Sasa naambia hivyo Abdul, uwe mwangalifu. Ndio maana mimi kila siku tukisalimiana nakwambia fungua macho uangalie.
Mm.
Usione mimi nakutisha, mimi sikutishi.
Mm.
Nakuweka uwe understanding, kujua yani uko sehemu gani.
Mm.
Anaambia mimi mwenyewe nauza hapa kwenye hii Kiteke away, Kiteke away.
Supermarket, eh. Mini supermarket kile.
Lakini kwa eneo hili nililokuwepo mimi mwenyewe hapa ninakuwa na uoga. Kwa sababu kama wanaamua kuvamia hapa ujue mpaka kwangu watakuja.
Kule.
Na huwezi jua litatokea ni nini.
Nini?
Nisimama naye sana, nikawa naongea naye, nikamwambia sana shukrani Mr. Mansuri.
Mm.
Give me Peter Stuyvesant, nikampa randi 5.
Nimejua kama five.
Nikampa randi 5 akanigia sigara.
Eh.
Sasa sigara zile nataka nifanye mpango nitengene nivute.
Cocktail.
Sababu ule nimevuta usiku ule wa kwenda alfajiri, lakini nilipokuja huku tena ile ile pale nimeamka nimejimwagia maji nini.
Mm. Mm.
Si unajua unacho kitu ona mimi lazima natumia tu, sinacho, hakuna uoga.
Mm. Eh, kipo. Mm.
Katafuta sigara kweli, nikazunguka huko nyuma kwenye maduka huko, nikaja nikatokea huko huko upande mwingine huko. Lakini sasa upande uliotokea kidogo sasa uko mzuri, ni ule upande wenye kiukuta kile. Nikakaa nyuma ya kiukuta kile, nikatafuta tofali nikaweka. Maana pale nikikaa kwenye kile kiukuta Maalim Seif kinakuwa kimenifikia humu. Sasa ninakuwa naona pale petrol station. Sio mbali hapo duka la yule Muhindi Kiteke away, kiukuta kiko kwa huku.
Mm.
Nikakaa pale kwanza nikapaangalia, nikaona hapa ni pazuri mimi pa kukaa.
Mm.
Nikafanya mambo yangu pale bwana Mister. Tengeneza cocktail yangu nini, toa unga ule, nikausaga pale na kadi zangu, nikaunyonyea kwenye sigara.
Mm.
Nikavuta, nikawa nimetulia sana, vuta.
Mm.
Na bawabu kwenye kichwa.
Nafikiria inakuwaje?
Huyu hapa kishaniambia hii petrol station na watu wote wamejua kwamba hapa kuna hela.
Kuna hela.
Sasa nikae nifungue macho.
Mm.
Na anavyoniambia hivi huyu kwamba kinapokuja kutokea lolote mimi nijue nitajisevu vipi.
Mm. Vipi? Mm.
Sema poa. Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Anajua.
Lolote litakalokuja kutokea basi taona litakavyotokea nitakuwa vipi. Lakini Kama kutakuwa na nafasi siwezi kumwacha Mr. Lee.
Mm.
Siwezi nikaacha, haiwezekani Babu Sefu.
Mashallah. Eh.
Kwa sababu ni ndugu yangu yani.
Mm.
Basi nikawa kokteli yangu pale, nikawa nimetulia sasa.
Mdogo mdogo.
Naangalia tu magari yanapoingia, yanapotia mafuta, nikaa naangalia tu magari. Naingia, nachukua, natia mafuta, naangalia tu. Moja moja naangalia yani. Mpaka wale kwenye magari sasa mule wengine sasa wanashangaa pale nilipokaa mimi naonekana kichwa tu yani na nikiangalia hivi magari yanapita hapo anaingia petrol station, sasa wanashangaa yule mbona kakaa kwa kule nyuma.
Mm. Kidevu yani una nini?
Magari hayo yanapita anatoa petroli anatiwa anatoa hela.
Mm.
Kuja mpaka kijua kikawa kimeinuka sasa. Saa 6 inakwenda pale nilipokaa sasa jua kali.
Mm. Kali.
Nikaamka pale nikaingia ndani nikaenda kwa Mr. Lee.